Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo.
Hebu andika, kwa wengine ni tatizo. Hiyo ndio title nataka niiseme. Kwa wengine ni tatizo. Nimetathmini nikagundua tatizo lako kwa wengine ni thamani yako, sio ubovu wako. Kama ni hivyo basi, utegemee vita vitakuwa sehemu ya maisha yako. Hapa duniani Beatrice, hatuta graduate vita hata siku moja. Hatutafika tumalize vita. Tutawashinda maadui, alafu kesho watatokea wengine. Mzee mmoja ninayempenda, mwalimu, akafundisha wachungaji, na mimi nilikuwa nimekaa pale, sijawa mchungaji. Akasimama madhabahuni, cha kwanza akasema wabaya wataendelea. Na ana kitabu kimeandikwa wabaya wataendelea. Ni title anaizungumzia. Lakini nilivyokaa kwa Yesu, nilivyokaa kwenye huduma, sasa namuelewa. Usije ukakaa mtoto wa Mungu ukafikiri utakosa wabaya kwenye ground ya maisha yako. Usije ukafikiri. Na kama basi utajipa mtazamo huo, mategemeo hayo, kwako wabaya hawatakusurprise, watakuwa maisha. Na ukiwageuza kuwa maisha, watakuwa sehemu ya ukomavu wa safari yako ya kwenda mbinguni. Napenda maisha mepesi, lakini yasiyo na dawa ya kesho yenye shida, afadhali yasije. Napenda maisha yanayonifundisha kesho, glory to God, yenye ushindi katika maisha yangu. Nataka wabaya wasikushtukize, nataka uwategemee wabaya kwenye maisha yako. Ukiwa na motive hiyo, mtazamo huo, hawatakushinda, maana utajiandaa kukutana nao kila wakati. Ukitaka uwe mshindi kesho, amua leo. Ushindi wa kesho unatengenezwa na leo. Kwa wengine ni tatizo hiyo thamani yako. Kwa hiyo nimetafiti, nimeangalia, nimegundua matatizo ya watu ni kwa sababu ya thamani zao. Matatizo ya watu ni kwa sababu ya ubora wao. Matatizo ya watu ni kwa sababu ya maturity yao. Matatizo ya watu ni kwa sababu ya vile walivyovibeba. Na kama basi ni hivyo, yahesabu matatizo kama kifaa cha kukutambulisha. Yahesabu matatizo kama kitu cha kuidhinisha ulivyo. Usihesabu matatizo kama tatizo la kukuangusha. Yahesabu matatizo kama kitu cha kukufunua. Kwa nini inasemwa sana hivi? Kwa nini mimi iko hivi? Ukishaona vile, ona kumbe Bwana umenipa neema hivi. Watu wanaweza wakakaa siku nzima wanasema tu kwa ajili yangu, wanaongea tu kwa ajili yangu. Bwana, kumbe mimi ni wa thamani kiasi hicho. Kama huna cha kusemwa popote, wewe huna madhara yoyote. Naongelea hata kama unasema kwa baya, kwa jema, ukisemwa una kitu. Kama hutaki maneno, nenda mbinguni haraka. Tuko kwa dunia ya kukata maneno. Unajua mimi sitaki maneno na mtu, mimi Bwana, mimi nataka tu nimwabudu Mungu wangu, ndio maana hata siku hizi kwa siimbi, mimi sitaki kusemwa semwa, mimi nakuja tu kanisani, hata pale kanisani sitaki kuongea na mtu, mimi nakuja tu, mimi naenda nyumbani, mimi sitaki shida na mtu, mimi sitaki we. Kama hutaki kusemeshwa na watu, mashetani yatakusemesha tu. Au mumwache Yesu. Thamani ya mtu au kitu inadhihirishwa na maeneo makubwa matatu. Ya kwanza, namna kilivyotengenezwa. Namna kilivyotengenezwa. Namna ulivyotengenezwa. Yaani una thamani kwa sababu umetengenezwa. Kila chenye thamani kimefanywa. Haleluya. Kimetengenezwa, kimefanywa. Hakijatokea tu.
Ukisoma Zaburi 139 mstari wa 13,
Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu.
Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu. Thamani ya kitu inadhihirishwa, inatambulishwa na jinsi kilivyotengenezwa. Hapo unamaanisha mtengenezaji. Ukisikia gari zuri la Toyota, unalisifu Toyota au mtengenezaji wa Toyota? Mnanielewa watumishi wa Mungu? Kwa hiyo thamani ya Toyota ni namna Toyota ilivyotengenezwa, lakini sifa si kwa Toyota, sifa ni mtengenezaji wa Toyota. Na ndio maana nataka tuelewane. Kama umetengenezwa Grace na Lucas au na George, I say wewe ni pua, wewe ni fukara kabisa. Lakini kama mtengenezaji ni huyo wa huko juu huyo, lazima uwe na thamani.
Amen.
Lazima uwasumbue, lazima uwatishie, lazima watu wasilale.
Amen. Amen.
Ah, mimi sitaki bwana, yani hao wachawi sijui tu, sijui wananionaonaje, si waniache ili wakuache, wakufilisi nyota zote, karama zote, vipawa vyote, ndio watakuacha. Lakini unavyo hawatakuacha. Cha msingi nitakupeleka mahali karama ya mtu au yale matengenezo yako ni kinga ya maisha yako.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Hebu angalie mwenzako, mwambie unaogopa wachawi wewe? Unaogopa washirikina wewe? Mwambie acha kuwaogopa, una mtaji ndani yako, una mamlaka ndani yako, kwa ile thamani yako ile, kwa sababu umetengenezwa ni kwa sababu kuna mtengenezaji. Daudi au mwandishi wa Zaburi 139 sema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu. Glory to God. Nani amekutengeneza? Jina la Bwana libarikiwe. Wakati tunakuwa kwenye umaarufu wa vyuma, kulikuwa kuna kitu wale kinaitwa Stanley Steel. Stanley Steel. Ukiona chuma cha Stanley, we hicho ni chuma bwana. Kwa hiyo ukiona nembo Stanley Steel, wewe hata utanunua tu. Kwa nini? Kwa sababu mtengenezaji huyo Stanley huyo, chuma cha Stanley, huyo mtengenezaji huyo hakoseagi. Na sisi katika jina la Yesu, hata kama thamani yetu ni tatizo letu, lakini tuna mtengenezaji naye ametutengeneza.
Amen. Amen.
Wataloga asubuhi, jioni tupo, maana tumetengenezwa.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nataka nikuambie, ubora wa bidhaa ni namna ilivyotengenezwa.
Amen. Kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Ni namna ilivyotengenezwa. Ubora wa bidhaa yote ile. Ubora wa bidhaa sio namna ilivyo, namna ilivyotengenezwa. Umetengenezwaje? Nitakufikisha kwenye malighafi zilizokutengeneza. Jina la Bwana libarikiwe sana, kwamba malighafi gani zinatumika kumtengeneza mwanadamu. Wewe sio wa kawaida, na nataka mashetani ya Tanzania yajue wa Tanzania sio watu wa kawaida, wala damu zao hazitamwagwa mwagwa ovyo.
Amen.
Watanzania sio watu wa kawaida, wala nafsi zao hazitapotea ovyo, maana we have a great maker.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Rudia tena, sema amen. Sema tena kwa nguvu, amen.
Amen. Amen.
Sisi sio watu wa kawaida. Watatafuta watu walogwe, magari yao yapate ajali, ya kwetu hayatapata ajali.
Amen.
Kwa nini? Malighafi iliyotutengeneza sio ya kawaida.
Amen.
Naliona jina la Bwana juu yako na mamlaka ya Bwana juu yako na uwezo wa Bwana juu yako na nguvu za Yesu juu yako.
Oh, glory. Amen.
Yatakuja magonjwa ya kuua, magonjwa ya kufisha, vitakuja vitu vya kufisha, lakini vikija, anasema Yesu mwenyewe, mtakunywa vitu vya kufisha, lakini kwa sababu nyinyi mmetengenezwa kwa ajabu, ile sumu itadunda.
Amen.
Na ndivyo ilivyo sasa, kila kitu kidunde, maana tumetengenezwa kwa malighafi isiyo ya kawaida.
Amen. Amen. Amen.
Muulize mwenzako, wewe umetengenezwa na nani wewe? Hebu soma Daudi anasemaje?
Uliniunga tumboni mwa mama yangu.
Uliniunga tumboni mwa mama yangu,
Nitakushukuru kwa kuwa umeniumba.
nitakushukuru Kwa kuwa nimeumbwa
Kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Uwe. Kwa jinsi ya kawaida.
Ya ajabu.
Ya kawaida, ili mtu asikutamani, mtu asikuloge, mtu asikuseme, ya kawaida. Ukiona unapita mahali watu hawaongei chochote, kamuombe Mungu sana. Nawaambia wanangu, kamuombe Mungu. Yaani unakatisha mahali, unashangaa hata mnaofahamiana nao nimesahau kukusalimia uko kule. Muombe Mungu sana mwanangu, umemalizwa. Umemalizwa. Lakini ukikuta ukipita mahali unasalimiwa hata hamjakutana na mtu. Yaani mtu anaanza kukenua tu. Grace, misa miaka uko kule. Jua vitu vipo. Vitu. Lakini mpaka mnavia ase vipi mambo? Yaani umeshapita. Jichunguze. Kwa jinsi ya ajabu. Nataka mtengeneze kwa jinsi ya ajabu. Unajua uumbaji wa Bwana unaendelea kila siku katika maisha ya watu.
Amen. Amen.
Ndio maana mimi nina falsafa yangu ya kwamba ishi kusudi.
Amen.
That is my falsafa. Daktari awe nani?
Daktari.
Bas. Anasema kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Sasa wewe unatisha wenzako wasikuongee, unatisha wenzako wasikuseme. Yaani wakikuona tu wanatishika namna hii. Alafu unataka watu wanyamaze. Lazima wajitetee tetee. Ukiona unalogologwa watu wanajitetea tetea. Unajua kuna watu mnafikiri kumpiga mchawi mpaka uombe kumpiga. Kuna watu mmemsheheni Mungu mkiwa mahali mnapiga bila kujua.
Amen. Asante.
Mnanielewa watumishi wa Mungu? Yaani unapiga bila kujua, unapiga. Kuna wakati wewe umekaa umenyamaza, lakini unapiga bila kupiga, unaomba bila kuomba. Mungu anaangaliaga watu. Kuna saa Mungu anakasirikia watu, anataka kuwapiga, lakini protocol za kiroho lazima amtumie mwanadamu. Wakati huo Mungu anaweza akakuchomoa tu, akakaa ndani yako, akapiga majitu, alafu akakuacha wewe hujui. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa sababu umeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Hebu kunja mkono wako, sema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu.
Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu.
Wachawi, mimi nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu.
Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu.
Amen. Kwa jinsi ya ajabu. Na ndivyo tulivyo Tanzania. Na ndiyo maana kila atakayesimama kinyume na kusudi la Mungu kwenye taifa hili kujaribu kufanya lolote, Moses atakutana na watu sio walioumbwa kawaida, wakinaoke walioumbwa kwa jinsi ya ajabu, tena ya kutisha.
Amen. Amen.
Si tulitamka ya kwamba Tanzania hii mchawi hapana, na hilo ndilo kusudi la Bwana, kwamba Tanzania hii mchawi hapana.
Amen. Yes. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Wala hatuangalii kwa macho, tunaangalia katika roho wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe, kwamba huu ni wakati Tanzania Bwana kuitawala Tanzania.
Amen.
Malizia.
Matendo yako ni ya ajabu. Nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako. Nilipoumbwa kwa siri,
Nilipoumbwa kwa siri,
nilipoungwa kwa ustadi, pande za chini za nchi.
kwa ustadi, pande za chini za nchi, macho yako yaliniona kabla sijakamilika.
Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyoumbwa jumla yake.
Haleluya.
Kama ningezihesabu ni nyingi kuliko mchanga.
Sasa hebu niambie, mtu kama huyo kweli hatapigwa vita? Hataonewa wivu huyo mtu aliyeumbwa kwa jinsi hiyo? Hebu soma Yohana sura ya kwanza mstari wa 13.
Waliozaliwa si kwa damu,
Waliozaliwa si kwa damu
wala si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya Eliyewaha.
wala si
Kwa kumbe mimi okay, Eliyewaha hatajisifu kwa ajili yangu. Ndivyo namna Grace tulivyotengenezwa, na ndio maana siku zote nasema laiti kanisa lingejitambua, tungekuwa na chombo cha ajabu kwa dunia hii ambao kingetoa miongozo na nidhamu mbalimbali. Sisi hatujazaliwa kwa mapenzi ya mwili wala ya damu.
ya mwili.
Kwa hiyo ina maana lile garasha mnaloliona hili halina issue na okay. Haleluya.
Amen.
Nasema haleluya.
Amen.
Na ni lazima litii kusudi la okay mpaka litimie. Ili lidude hili lazima likubaliane. Hivi visukari vyake na presha zake, si na vimagonjwa gonjwa vyake vinasikiliza okay anasema nini, okay anataka nini. Linaambiwa ili lidude, wewe huku ndani kuna mtu aliyeumbwa kwa namna ya ajabu. Kwa hizo pressure zenu na sukari zitamchelewesha. Kaa pembeni. Hebu rudia hilo andiko.
Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu,
Waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, Bali kwa Mungu.
bali kwa Mungu. Naye neno
Kanyaga chini, sema haleluya.
Haleluya.
Ndivyo ulivyo my daughter, ndivyo ulivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lakini nakwambia wewe sio huo mwili.
Amen.
Glory to God. Kwa huyo mzee wako asijisifu kwa lolote. Wewe ni kwa mapenzi ya Mungu, na ndio maana una thamani.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Nasema ndio maana una thamani.
Amen.
Wewe si wa kawaida.
Amen.
Magonjwa yatakuja yatapita. Na ndio maana kaka yetu Yesu alisema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, maana tumetengenezwa kwa jinsi ya ajabu.
Amen. Amen.
Nami nakunenea jioni ya leo, Bwana aimarishe uumbaji wake ndani ya maisha yako.
Amen.
Bwana adhihirishe uumbaji wake ndani ya biashara zako.
Amen.
Bwana aimarishe uhai wake ndani ya maisha yako.
Amen.
Mema ya Bwana yakaonekane kwa wanaokupiga vita.
Amen.
Mtu wa namna hiyo lazima asemwe. Mtu wa namna hiyo lazima asengenywe. Mtu wa namna hiyo lazima apimwe. Mtu wa namna hiyo lazima watu wakwazike wakimuona. Unajua Yesu alipita mahali tu, huyu sio yule mwana wa seremala, huyu sio yule mwana wa seremala tuliyemuona. Yani lazima asengenywe. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Lazima ongeleongolewe. Kwa nini? Paulo na Yohana anasema sisi Bwana wazazi wetu hawahusiki.
Yes.
Sisi Bwana baba zetu na mama zetu hawahusiki.
Yes.
Sisi Bwana wakina Eliewa hawahusiki, kina Agnes hawahusiki, kina Daines hawahusiki. Sisi Bwana huu mwili umetuwakilisha tu kuja ili tutimize kusudi la Bwana.
Amen.
Na ndio maana unaweza kuona mtu amezaliwa nao wachawi lakini ni mbeba upako.
Amen.
Hujawahi kuona hicho kitu?
Ndio.
Umetoka nyumbani mwa wachawi, washirikina, watu wasiofaa, majambazi na nini, lakini umebeba upako. Kwa nini? Lile limwili lile lilikuleta tu, lilifanya uje tu, lakini umebeba kusudi la Bwana katika maisha yako.
Yes. Amen. Amen.
Na siku zote kusudi la Bwana linatoka kwenye moto.
Yes.
Si una amani?
Yes.
Kwa hiyo utakwazika ukisemwa semwa?
Hapana.
Eh? Tumeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Wangapi unataka na wewe uumbwe kwa jinsi ya ajabu? Bwana akubague kwenye mateso.
Amen.
Bwana akubague kwenye shida.
Amen.
Bwana akubague kwenye magonjwa.
Amen.
Umbwa kwa jinsi ya ajabu.
Amen.
Naomba usimame. Mamlaka na nguvu ninazo kufanya lolote utakalo. Mamlaka na nguvu ninazo, kufanya lolote utakalo. Mana we upo ndani ya mana we uko ndani. Tena mamlaka kwa sauti. Mamlaka
Na nguvu ninazo
kufanya
fanya lolote utakalo.
mamlaka
Mamlaka na nguvu ninazo
kufanya Sema Bwana Yesu, umetuumba kwa jinsi ya ajabu, kwa namna ya kutisha, umetufinyanga.
Bwana Yesu, umetuumba kwa jinsi ya ajabu, kwa namna ya kutisha, Umetufinyanga.
Yohana anasema sio kwa damu, wala kwa mwili, wala kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Baba aliye mbinguni.
sio kwa damu, wala wala kwa mapenzi ya bali kwa Aliye Tunatamka wa damu ya Yesu.
Tunatamka uzima wa damu ya Yesu. Tunatamka uzima wa damu ya Yesu.
Tunatamka uzima wa damu ya Yesu.
Tunatamka uzima kuanzia sasa.
Tunatamka uzima Kuanzia sasa.
Roho wa uzima atawale ndani yake, Na kwa kupigwa kwako yeye ni mzima.
Roho wa uzima atawale ndani yake. Na kwa kupigwa kwako